Kwanza kupata habari na matukio mbalimbali kutoka Jay Media TZ kwa kubofya subscribe chini ya video hii na kisha alama ya kengele. Asante.
Bila shaka afya ndo kila kitu na hakuna biashara bila afya. Afya ndio ina determine kila kitu kwenye maisha ya binadamu.
Ndio.
Na mwili wako siku hizi umeonekana kidogo ni mwembamba tofauti na awali watu walivyokuzoea, na imekuwa na maswali mengi sana. Na hivi karibuni kuna watu walikuwa wanakuattack sana Instagram na nini, kafikia pia kupata hasira. Huenda labda si wanakuattack kwa mabaya, lakini labda wanalia Wema na tatizo gani? Hebu tuambie nini kipo ndani yako, na kama uko fit, hebu watoe wasiwasi na eleza kilichopo kabisa.
Mimi niko fit sana sana, siumwi kitu, sina ugonjwa wa aina yoyote. Mwili wangu mnaoona sasa hivi ni mwili ambao naupenda kuliko mwili yangu yote nimeshaikuwa nayo. Watu walianza kunijua kama Miss Tanzania nikiwa na mwili huu. Then nikajaga nikafutuka, watu wakanizoea vile, wakaniambia umenenepa, umefanya nini, watu wakanizoea. Kwa hiyo ni mazoea tu, watafika point watazoea kwamba Wema wetu sasa hivi ameshakuwa kipotable, English figure on point, basi maisha yataendelea.
Wema, naongezea hapo, wakati ule ukiwa mnene watu wakakuita majina mengi, nadhani unajua, pamoja sijui na nyumbu na nini.
Yes.
So far una kilo ngapi mpaka sasa hivi?
Kwa sasa nina kilo 65 na ndio ilikuwa ni target yangu kwa sababu mimi ni mrefu. Wakati nashiriki Miss Tanzania nakumbuka nilikuwa na kilo 59, lakini kwa sasa hivi nina kilo 65 na ninategemea kwamba hata kama in the near future nikija nikashika mimba basi nisinenepe sana nikiwa na kilo 70, 80. Sawa. Sasa kipindi kile nilikuwa na kilo 109 jamani, ningekuwa tena ningekuwa tembo.
Tembo.
So I'm very comfortable na nimesema hii sehemu nyingi sana na nitaendelea kusema. Kwa hiyo watu kama wanataka kuendelea kunidiss, wanidiss tu as long as I'm happy. Yani it starts with me. Kwa hiyo I'm happy nikivaa nguo na kuwa najiona niko okay. Yani ka English figure jamani raha.
Sana.
Wema, tukiongezea hapo hapo kwamba yale majibizano yako na mashabiki zako, kuna comment niliona ukisema ulimjibu shabiki ukisema kwamba nina ukimwi sijui nini, unaliongeleaje hilo?
Unajua mashabiki sometimes wanakera. Kwa hiyo mtu anakuja kukuambia kwamba wewe una ugonjwa, wewe unaumwa wewe, si ajabu unakunywa vidonge vimekukataa. Kwa hiyo mtu kama huyo unamjibu vipi? Na ukiniona nimejibu comment, ujue kwamba siku hiyo nimesoma. Na waga sina roho ngumu ya kusema kwamba nita reserve. Waga roho yangu ni nyepesi sana. Kwa hiyo most of the time waga nikipost na post afu naondoka, hata sisomi comment. Lakini ukiniona nimejibu, ujue kwamba siku hiyo nimekaa nimesoma na shabiki huyo alinikera. And ni sawa sana wale ambao unaposti mtoto anakuambia wewe kwako yuko wapi? Sio, unanielewa? Wanakera. Kwa hiyo nisiposti mtoto nikimpenda au nisifanye nini? So it agitates me. At the end of the day Wema ni binadamu, ana moyo, ana damu inazunguka, naumia, I have feelings. Mimi ni kama wewe na yule na nani, Mungu tu kaniwekea mkono wake, na kanyota kangu kameng'aa basi. Lakini mimi pia ni binadamu vile vile.
Yeah.
So yeah.
Hivi cha mwisho labda ni mazoezi ndo alikupunguza au ni nini ambacho ulitumia mpaka ukapungua?
Ni vitu vingi sana dada.